Na interest nayo, na wakati president alikataa kukubalia hilo, kukaanzisha shida kati yako na yeye.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi sina haja.
Si ukweli?
Ukijibu ya Edwin kwa sababu inashikana, ule siku moja gongea rais meza ukihitaji 8 billion uresign.
Wacha nikwambie kitu ya kwanza, mimi na rais hatuwezi kosana mambo ya kandarasi yoyote, kwa sababu mimi sina haja na kandarasi yoyote katika serikali, na nimekueleza vizuri sana. Mimi nilikuja kwa hii kazi nikiwa na mali yangu kidogo na inanitosha. Kwa hivyo hiyo ni madai ambayo haina msingi yeyote. Na mapili kusema mimi nimegongea rais mesa, hiyo pia ni upuzi mtupu. Mimi sina haja ya kugonga mesa ya rais. Nigonge kwa sababu gani? Mimi mambo ya kusema ati nijiuzuru nipewe pesa, kama ningetaka pesa, siku William Ruto alikuwa deputy president, nilikuwa natafutwa usiku na mchana nipewe pesa. Mimi kama ningekuwa malaya ya pesa, singekuwa na President William Ruto, ningekuwa pande ile ingine. Mimi hapana malaya ya pesa, mimi sina haja na pesa. Na mtu yote kusema mimi naweza pewa pesa ati nijiuzuru ni kunikosea heshima. Mimi ni mtu ambaye ninajiheshimu sana, na nimekuambia pesa zilikuweko wakati ule kulingana na ushawishi nilikuwa nayo Mlima Kenya na ile kazi nilikuwa nafanya ya kumsaidia President William Ruto. Nilitafutwa mara mingi sana na nikakuwa offered pesa mingi sana, na hata rais anajua, na mimi nikakataa kwa sababu mimi tabia yangu si ya aina hiyo. Mimi ni mtu ambaye nimejifanyia kazi yangu, nimejitafutia ile kidogo niko nayo na ninanitosha. Ndio tulikuchagua na sisi hatujaona makosa yako.
Asante.
Sasa mimi tu kwa kuona kwangu, mimi ni mnyonge na mimi sina ushawishi mkubwa, na mimi niko mkononi mwa wabunge na maseneta, vile wataamua, mimi nitakubali tukiwa na watu wangu.
Yes.
Swali yangu ni hili: sisi siku Rais Uhuru Kenyatta alitaka kumhujumu Rais William Ruto, tuliangalia mambo ya jamii mbele, mimi nikiongoza, na nikaambia watu ya Mount Kenya, tukimsaliti huyu Rais William Ruto tutaingia kwa historia kama watu ambaye hawana shukrani.
Yes.
Na hapo mbele mbele, kama Uhuru amestaafu, miaka ijao, hii jamii yetu itaonekana kuwa si jamii ya ukweli na ni jamii ya kutumia watu vibaya. Na kwa hivyo mimi nikauliza watu ya Mount Kenya, tafadhalini, ile ahadi tuliweka na Rais William Ruto wacha tutimize, na ndio tulifanya, tukaamuka, tukampigia kura akakuwa rais.
Asante bwana. Asante.
Swali watu wetu wanauliza, jamii ya Wakalenjin, mkimsaliti Rigathi Gachagua, mkuje pale bunge vile Deputy Speaker amesema, msache masignature mfukuze yeye. Siku ingine kama jamii, nani ataamini nyinyi kama mumesaliti ile jamii ambaye imeshika nyinyi mkono, imeshikilia nyinyi? Mumesaliti ile Deputy President alizunguka Kenya, akafungwa, akanyang'anywa mali yake, akaumizwa, akatendewa madhambi mbele ya bibi yake na watoto wake. Kama jamii, wabunge wenu ndio wataongoza kupeleka yeye nyumbani, kumweka kwa msalaba kama Yesu na kumfukuza. Hapo mbeleni William Ruto akimaliza miaka yake 10, siku ingine mkitaka mpangilio na watu wengine, kuna watu wataketi chini kuamini nyinyi?
Yes.
Hilo ni swali mimi nataka niulize wananchi. Mimi ningetaka tu kuomba kama itawezekana, kama imeonekana na wabunge lazima Rigathi Gachagua afukuzwe, wabunge ya Wakalenjin wakikaa kando, kwa sababu tulishika mtoto wao, tulimsaidia, alikuwa na shida, alikuwa na matatizo.
Yes.
Mimi nilizunguka mikutano 395. Nilikuja pale Mosop, walikuwa mimi nilikuwa nimealikwa kikao cha walimu wote wa Kenya katika Mombasa, na mimi nilitoka hapa asubuhi mapema sana nikaenda Mombasa, nikafungua kongamano la walimu katika Kenya, na baadaye vile mambo ilikuwa naendelea, nikakuwa na pressure kubwa sana kutoka Wakenya ya kwamba wangetaka kusikia maoni yangu na yale maneno ambayo yameendelea, na ndio mimi nikaalika vyombo vya habari.
Ulikuwa unafanya nini Mombasa?
Naye rais akaalika, na nikangoja rais amalize nisikie yale atasema.
Yes. Ulikuwa alika mapema kabla rais alika.
Mimi nilikuwa nimealika mapema kabla rais kualika.
Okay.
Rais alipoalika na nikaambiwa, nikasema ni sawa, kama rais atazungumzia yale ambayo iko kwa moyoni yangu, mimi ni kiongozi pia, na pia mimi nilichaguliwa na Wakenya. Akiwazungumzia nitacancel hiyo press conference, asipoyazungumzia nitaendelea. Na nilitoa maoni yangu, na maoni yangu ilikuwa ya kwamba hao watoto si wakora, ni watoto wa Kenya, wasikizwe na wapewe nafasi, wasikizwe. Nikatoa maoni yangu ya kwamba tumefika hapo kwa sababu hatusikizi Wakenya, na Wakenya ni mzuri tuwasikize, kwa sababu unajua ukiwa kiongozi kunafika wakati wale watu ambao wamekuchagua na wako na kutegemea wanataka kusikia sauti yako, na ndio nilitoa sauti yangu siku hiyo na nikapendekeza ile mimi naona inafaa ndio Kenya ikae na
Okay. Inafaa, okay.
Yes, it is a big day today. The looming impeachment of the Deputy President set to happen in Parliament, in the National Assembly this afternoon. Initial suggestions.